Karibu Parungu Online TV, usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Faida. Sasa hivi kuna utaratibu ambao pengine nchi, viongozi wanaweza kukuelekeza kwamba pandeni miti kwa ajili ya kivuli, kwa ajili ya kuzuia mazingira, mmomonyoko wa udongo na mambo mengine. Watu walikamatana na maelekezo hayo kwa miaka mingi, wakafanya. Watu wakapanda migohoro miarobaini sana. Sasa hivi ukipita barabara yote utakuta hii miti imo, lakini huko katikati kukapatikana ushauri kwamba kivuli kiwe na faida mbili, kwamba unapata kivuli lakini pia unapata faida nyingine. Watu sasa wakahama, wakaanza kupanda miembe, ikaletwa mbegu mbalimbali za miembe midogo midogo na michungwa na mimea mingine ambayo ni mimea ya matunda. Kwa hiyo ukiupanda ule barazani kwako, kwenye jengo, kwenye eneo, unapata kivuli alafu unapata matunda. Sasa hii ndio firasa ambayo shekhe aliitumia kwamba huu mtoto namfundisha kuyapandanisha maneno, lakini je, apate faida hiyo hiyo tu kwamba ili ukichukua wa shadda fata wada kasra di wadi, alafu basi ukimuuliza wadi ni nini, hakuna kitu. Hapana, kuna maneno mengi na yote yana tafsiri na zina maana, likiwemo hili la ni'mata a'dhama min as-sihha. Mtoto anafundishwa kutamka herufi nyingi zilizotungatungwa na kupandanishwa pamoja, anasema la ni'mata a'dhama min as-sihha. Na mtoto huyo akiweza kuyatamka maneno haya, bila shaka katika Qur'ani aya vyovyote itakavyokuja atakwenda nayo. Sasa alisema shekhe, hakuna neema kubwa kama siha. Sawa eh? Kwa hiyo sisi tupo hai, lakini pia kisha tuna siha. Ndiyo maana tumethubutu kutoka majumbani mwetu tukaja hapa msikitini. Hii ni siha. Basi aidhuru tunatofautiana, mwingine amekuja tu lakini hapa kwenye tumbo hapa anabanwa banwa, mwingine amekuja lakini kichwa kinamuumauma. Lakini kichwa chako kinachouma ukaweza kutoka nyumbani mpaka msikitini, hujaumwa wewe, nyanyua mikono juu. Kuna mtu mwingine anaumwa, yuko hospitalini sasa hivi, hajui afanye nini ndio apate nafuu, kwa maana amekaa nafuu haioni, analala, nafuu haioni, anashuka kitandani, anasimama, nafuu haioni, anarudi kulala. Yeye anakuwa ni mtu wa kufanya hivyo tu. Tumshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa jambo jingine kubwa, jambo la kutufikisha katika mwaka huu wa 1445 kuukamilisha. Walillahi alhamdu, tunaweza kusema tumeukamilisha kwa maana alkathratu yuhkamu bilkulli, sawa. Alkathratu yuhkamu bilkulli, wingi mara nyingi basi huhukumiwa kwa wote, kwa chote. Ndio maana wakati mwingine tunaweza kufika sehemu kuna watu wengi, kuna shughuli imekusanya watu wengi, tunathubutu kusema watu wote wako Mwagoza leo. Na huwezi kubezwa na mwenzako akakwambia haiwezekani bana, watu wote, itakuwa ya akili ya kitoto. Lakini mwenye akili timamu aliyesoma, anayejua namna ya kufafanua mambo, ukimwambia watu wote leo wako huko, anajua kwamba huko leo kumejaa watu. Alkathratu yuhkamu bilkulli. Sasa wingi huhukumiwa kwa wote ama chote. Alhamdulillah, huu mwaka leo ni mwezi takriban au tarehe takriban 28 mwezi wa Dhulhijja, ambapo Imebakia siku moja ama mbili, ima kesho kama utaandama ama kesho kutwa tunaingia Muharram. Tukiingia Muharram, maana yake tunauanza mwaka wa 1446. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ametufikisha mwaka mwisho wa mwaka. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, pamoja na kuwa hili ni jambo la ajabu sana kwamba useme leo tunaadhimisha kumaliza mwaka. Huyu mwalimu vipi naye maliza mwaka leo tarehe 4 mwezi wa 7, alafu asema tumemaliza mwaka, kwa sababu ni vitu havimo hata kwenye akili zetu, na Mwenyezi Mungu atuingizie vitu hivi kwenye akili, kwa sababu ndivyo vitu.